Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, hii ni Mpenja TV na sisi tumeamua kujichagulia engo yetu bwana, tuzungumze yale ambayo yanayohusu michezo. Mimi naitwa Seleshuda na leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia yale yanayohusu michezo. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na michezo na tukamwalika bwana Salum Nolela tuje hapa tupige naye stories za kutosha kabisa. Tunaamini kwamba tunaweza kustafidi vya kutosha kabisa kutoka kwake. Na usisahau basi kwa Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na Leonbet. Unaweza kujisajili sasa kupitia www.leonbet.co.tz au ukatumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444. Leonbet ndio simba la mikeka. GSM Water na GSM Lemon Pop wako hapa kuhakikisha kuwa tunapoza kiu zetu, lakini pia tunanogeshea mlo wetu na vinywaji bora kabisa hivyo kutoka kampuni ya GSM Beverage, na sasa vinapatikana madukani kote. Nolela yuko hapa leo. Karibu sana kaka.
Shukrani ndugu yangu.
Karibu sana bwana, tuje tupige stories zinazohusu michezo hapa Mpenja TV.
Nashukuru ndugu yangu, nimekaribia, nimepaona, panapendeza kusema ukweli.
Leo mimi nataka tuzungumzie klabu ya Azam FC yenye maskani yake pale Chamazi, matajiri wa jiji hawa. Na kitu kikubwa ambacho tunataka tugusie leo ni mwenendo wao Azam tangu kuanzishwa, kupanda daraja, lakini kitu kikubwa kabisa ni namna ambavyo wao wamekuwa wakifanya uwekezaji wa kutosha kabisa. Na tukirejea nyuma 2014 waliweza kutoa taji lao pekee la ligi. Tangu hapo mpaka leo takriban zaidi ya miaka 10 sasa, Azam FC hawana taji lolote. Wamekuwa wakifanya uwekezaji wa kutosha. Azam ni moja ya klabu ambayo pengine ndo ina kila kitu licha ya ukongwe wa vilabu vya Kariakoo, lakini Azam FC wana kiwanja ambacho na timu zimekuwa za Kariakoo zikitumia na timu nyingine kiwanja hicho kwa ajili ya michezo yao. Lakini Azam pia hela zipo, inasemekana kwamba ni klabu ambayo hakuna ubabaishaji kwenye fedha, na kuthibitisha hilo kuna tetesi zinaendelea kuenea kuwa Feisal Salum Abdallah Feitoto anaenda kupokea sasa kitita cha milioni 50 kwa mwezi, signing fee ya milioni 800, lakini pia kuna kamkataba pale cha milioni 200 na vimalupulupu kibao pale. Tukianza kwa klabu ya Azam, shida ni nini hasa mpaka Azam hawatwai taji hili la ligi?
Cha kwanza inabidi viongozi wenyewe wa Azam wajue nini malengo yao, nini wanachokihitaji kwenye timu yao ya Azam. Je, wanataka kuwa wanashiriki tu ligi miaka yote, kutoa tu ushindani na kwenda kimataifa, ama la wanataka ubingwa wa ligi? Wakishajua hilo watakuwa wana majibu ya vyote vinavyoendelea sasa hivi. Sasa cha kwanza inabidi wakiepuke na wakiache kwenye timu yao ni siasa za hizi timu zetu Simba na Yanga. Bila kuondoa hizo siasa hawawezi wakawa mabingwa kamwe Azam kwa sasa hivi, kwa sababu sisi tunafahamu, unajua mpira wetu wa Tanzania umetawaliwa sana na hizi siasa za Simba na Yanga. Sasa mule mule ndani ya viongozi wa Azam, kama hizo siasa wasipoziacha za Usimba na Yanga, basi mimi naona Azam wana nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwa mabingwa. Ukiacha hiyo ishu ya siasa, cha pili, wachezaji wao ambao wanawasajili, wachezaji wao ambao wanawakilisha wao Azam FC, inapaswa wajue kwamba wao wapo Azam kwa ajili ya kupambania timu, kupambania nembo ya Azam, na wanatakiwa siku moja wawape ubingwa wa ligi na kuweza kufika mbali pia kimataifa. Ila wakiwa wanasajili wachezaji ambao wao kazi yao tu wacheze Azam, wachukue mshahara wa Azam, wachukue signing fee ya Azam, alafu ishie hapo hapo, wataendelea kupiga mark time kila siku. Inabidi wachezaji pia wanawasajili pindi pale wanapowapa mikataba wawe wanawaambia kwamba sisi Azam ni timu kubwa, sisi tuna malengo siku moja ya kuwa mabingwa wa nchi, tuna malengo ya kufika mbali pia kimataifa, ili waelewe kabisa kwamba sisi tunaenda katika timu ambayo lengo lao ni nini. Pale pale wanavyofanya, wanavyowasajili wawaambie. Lakini wakiwa tu wanawasajili wachezaji wao ili mradi tu wacheze Azam, ili mradi tu wachukue mishahara ya Azam, wao wakimaliza tu mechi hakuna chochote wanachojali, wanaondoka. Wataendelea kupiga mark time kwa Simba na Yanga, wataendelea kuwa wa mwisho kila siku kuburuza mkia. Lakini wana timu Kwangu mimi Azam ina kila kitu ambacho wanapaswa kuwa mabingwa kwenye ligi yetu. Yaani facility za kutosha, watu wana viwanja, pesa ipo ya kutosha, kila kitu ambacho kina wafaa wao kuwa mabingwa wanacho. Na inawezekana kuhusu pesa Azam, facility zao, viwanja sijui vya mechi, viwanja vya mazoezi, sehemu wanayokaa, gym zao ni bora kuliko hata hizi za Simba na Yanga. Mimi naamini Azam FC issue ya fedha sijui wanaweza wakamnunua mchezaji yoyote kwenye hizi timu zetu hata mbili za Simba na Yanga. Tumeona hata sajili ambazo wanazofanya Azam FC, mishahara wanayolipa. Sasa kama unao uwezo wa kifedha, unao uwezo wa facility, una viwanja vya mazoezi, una gym bora, una sehemu nzuri ya wachezaji kuishi, kwa nini usiwe mabingwa? Kwa sababu kitu wanachokifanya Azam Tanzania ndio iko iko wanachokifanya Mamelodi Sundowns wakiwa Afrika Kusini. Kitu wanachokifanya Azam FC ndio iko iko wanachokifanya Pyramid Misri. Lakini hawa wenzao wote wameweza kuvunja ufalme wa hivi vigogo na wao wamekuwa mabingwa. Umeelewa vizuri? Kwa mfano Mamelodi Sundowns sasa hivi ndio wamelishika soka la South Africa. Mamelodi sio timu ambayo ina washabiki wengi wakiwa South Africa kuliko Orlando Pirates, kuliko Kaizer Chiefs, lakini wao wamejitandambaisha kwamba ni timu ambayo imekuja kuleta mapinduzi halisi ndani ya South Africa. Sasa why not wao Azam FC wasiweze kuleta mapinduzi kwenye mpira wetu? Kwa hiyo nafikiri ukiacha hizo habari za siasa wanaweza wenyewe wakawa mabingwa, na mimi naamini siku moja wanaweza kuwa mabingwa kabisa. Himid Mao, sometime ukiwa mnacheza mpira, mwalimu yeye anafanya kazi yake huko kwenye uwanja wa mazoezi, mkishafika kwenye pitch yeye ataongea tu akiwa nje. Sometime unaweza usimsikie, lakini mkiwa ndani ya pitch inahitaji viongozi wale wachezaji masinia, sasa ndo kwenye pitch wanageuka wao makocha. Ndio unakuta mtu kama Himidi hivyo tunavyozungumza, mtu kama Kanuti Raisi, sasa yeye kuwa anawaelekeza wale nini cha kufanya ndani ya pitch. Hata mwalimu unakuwa nje umerelax, unajua kabisa okay, ndani kuna viongozi. Yani mimi nipo nje, ila mle kuna watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ya kocha wakati mimi nikiwa nje. Ndio faida ya kuwa na wachezaji masinia kwenye timu. Na Azam hii ni timu ambayo wanaitengeneza kwa ajili ya kitu kimoja tu nafikiri. Cha kwanza, lengo mama la Azam, na ndio maana umeona bonus kubwa sana kaikiwa, kwani waingie kwanza group stage kimataifa, alafu kwenye ligi, kwa sababu ndio timu inatengenezwa, hata wakiwa nafasi ya pili kwa msimu huu wa kwanza sio mbaya kwa Azam, ila wakichukua ubingwa inaweza ikawa bora zaidi. Lakini mimi nafikiri hata wakiwa nafasi ya pili afu wakiwa wameperform vizuri inakuwa sio mbaya sana kama pia wataingia kwenye group stage. Na mimi msimu huu naona wana hiyo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye group stage, pia hata kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata timu msimu huu Simba ndo bado wanatengeneza timu, umeona wamesajili maingizo mapya sana kwenye timu. Young Africa bado wana timu nzuri, lakini ukiangalia kuna wachezaji wengi wa muhimu wameondoka kwenye timu. Ukiona mtu kama hivyo akina Aziz Ki wameondoka ondoka, umeona hapo umeshaanza kusikia issue pia ya Clement Mzize anaweza kaondoka, Aucho naye ameondoka. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa Yanga na wao wenyewe inawezekana kwenye mechi za mwanzoni wanaweza wakastruggle kidogo, kwa sababu tayari kuna uti wa mgongo wa Yanga unakuwa tayari umemegeka, kwa sababu Yanga hii misimu kadhaa wanafanya vizuri. Uti wa mgongo wa Yanga ni Aucho, Aziz Ki, Diarra, hawa ndio uti wa mgongo hawa tukiwajumlisha na kina Mzize. Sasa tayari watu wawili tayari wameshaondoka. Kwa hiyo hata wao Azam kama Ibenge akiipata timu yake mapema ikakliki, anaweza sana kuchallenge kwenye msimu, na hii ndio nafasi pia ambayo wanaweza pia wakafanya chochote kwenye ligi endapo viongozi wao, narudi bebe kwa viongozi, wakiamua kusimama na timu yao, Azam wanaweza kuwa mabingwa. Ila wakiamua kuingia kwenye siasa za Simba na Yanga, wata struggle sana, kamwe watakuwa mabingwa, watakuwa hivyo Simba Yanga, Simba Yanga. Na mimi nataka nione kitu kwenye msimu huu. Yaani Azam wakishindwa kuingia group stage, ukiangalia pia hata timu wanazocheza nazo ligi pia wakishindwa kufanya vizuri, hata wasipokuwa mabingwa, at least hata wawe nafasi ya pili, basi mimi nitajua Azam hata walete mwalimu gani kwenye timu yao hawawezi kufanya hivyo vyote kama watashindwa kufanya kitu chini ya Florent Ibenge.
Florent Ibenge amefundisha vilabu vikubwa Afrika, AS Vita, RS Berkane Na kuna kipindi kulikuwa na tetesi nyingi sana kwa timu ya taifa ya Kongo, na kuna kipindi kulikuwa na tetesi nyingi kwa anakuja kufundisha moja ya vilabu vya Kariakoo pale, lakini haikuwezekana lile dili.
Timu ya taifa ya Kongo.
Sasa amekuja pale Chamazi kuinua. Pengine ujio wake unaweza kuwa ni suluhisho ya matatizo kwa upande wa Azam.
Kwenye upande wa coach, kwenye upande wa mwalimu, Ibenge ndio suluhisho la mwisho kwa Azam. Yaani kwa makocha wote waliopita Azam, Azam ndio timu ambayo kwenye nchi hii imeleta makocha wengi wenye CV kubwa kuliko timu zote hizi za nchi hii. Yaani ukiwaangalia makocha waliopita Azam, CV yao ni kubwa mno. Maana yake ukimleta Ibenge kwenye timu yako, maana yake umeleta A list ya makocha wa Afrika. Unajua Ibenge kuna kozi maalum ambayo ilikuja hapa Afrika kufundishwa ambayo makocha wengi wa Afrika hapa hawana. Wao walikuwa kama 10 tunafikiri. Ibenge alikuwa mmoja wapo ambao alisoma hiyo kozi tunaizungumza hapa. Sasa elimu ya Ibenge kuhusu masuala ya mpira ni kubwa mno. Umeelewa? Uzoefu wa Ibenge kwenye mpira wetu wa Afrika ni mkubwa mno. Ushawishi pia wa Ibenge kwenye mpira wetu wa Afrika ni mkubwa mno. Unaona hawa wachezaji wote wanaosajiliwa sasa hivi Azam, akina Fofana wanakuja, sio tu wanakuja kwa sababu ya Azam, hawa wanakuja pia kwa sababu ya ushawishi wa mwalimu. Unajua mwalimu anaweza akapiga simu kwa mchezaji, bwana mimi Fofana nakutaka kwenye timu yangu, baba Diao mimi nakutaka kwenye timu yangu. Okay, huyu Ibenge basi hamna shida. Umeona hata issue ya Feisal alikubaki, unawezekana ukachukulia simple. Fei na yeye pengine kaona okay, mimi ninachotaka nini zaidi hapa, hela napata, mataji nahitaji. Ibenge amekuja kwenye timu, ameshanipigia simu sasa, kaongea na mimi, ananihitaji kwenye project yake mpya, na huyu ni mwalimu wa mataji, mwalimu wa ushindani. Hemu niangalie, nibaki niangalie chini yake kama tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo unaweza kuta hawa kina Fei wote upepo umepoa sasa hivi. Inawezekana sometime hata uwepo wa Ibenge nao unachangia kwa wachezaji wakubwa kama kina Fei nao kushawishika kubaki. Unaona sasa mimi yani kama timu inaweza kumleta kocha kama Ibenge, kwa nini mimi nisibaki nifanye naye kazi? Hem niangalie, kwa sababu Feisal mwenyewe anasikia fahari sasa hivi kufundishwa na mtu kama Florent Ibenge kwenye timu yake. Kwa hiyo Ibenge ndio muarobaini wa makocha wote wa Azam. Yaani mimi Azam kama wakishindwa kufanya kitu, aidha kuwa mabingwa wa nchi, wakishindwa labda kuingia group stage kwenye michuano ya shirikisho chini ya Ibenge, basi mimi Azam nafikiri hata timu yao tu wawe wanacheza hata bila kocha tu, maana haina haja ya kuwa na mwalimu. Kama makocha wote hao waliopita wamechemka, aje tena na Ibenge naye ashindwe, itakuwa si yani makocha wasihusike nao tena, yani wadili tu na kuangalia wenye shida ipi. Na kama mimi ndo ningekuwa na mshauri bosi, ningemwambia tu avunje uongozi wote, atafute hata watu kutoka nje huko waweke ndani ya Azam, wanaweza wakamsaidia.
Kitu kingine tumeona Feisal hapo kama ambavyo tumemzungumzia, anaenda kuwa mchezaji wa ndani mzawa anayelipwa pesa nyingi pale Azam. Pengine hii inaweza kuwa motivation kwa wachezaji wa ndani, au kuna message gani anapeleka kwa wachezaji wenzake wanaocheza hapa ndani?
Kabisa motivation na anachofanya huyu ndio tunasema mkombozi wa wachezaji wa Kitanzania Feisal Salum, tangu alivyoanza sakata lake na Young Africa wakati ule mpaka hapa tulipofikia. Unajua leo hii wachezaji wetu wanapata mikataba minono, wanasajiliwa kwa pesa nyingi sasa hivi, signing fee, mishahara. Nafikiri mkombozi wao na kioo chao ni Feisal Salum. Yaani Feisal ndo kaja kuwaonesha mwanga wachezaji wa Kitanzania kwamba na sisi tuna thamani kubwa, na sisi inabidi tulilie maslahi yetu kadri tunavyoweza, tunaweza tukapata. Leo hii tunavyozungumza hapa, Young Africa inasemekana wako mbioni pia kumshawishi Clement asiende Esperance au huko anakotaka kwenda. Wao Yanga inasemekana wanataka kumpa mshahara wa milioni 45 kijana ili asalie Young Africa. Sasa Hiyo mishahara zamani ulikuwa uwezi kuikuta kwa wachezaji wa Tanzania. Zamani sisi wachezaji wa Tanzania hata milioni 10 tunakumbuka ilikuwa shughuli mchezaji kupewa. Leo hii tunavyozungumza, Clement anafikiriwa kupata milioni 45, nafikiri Dickson Job akija kusaini mkataba mwingine naye atadai bei gani? Kwa sababu anajua yeye naye ni muhimu kwenye timu, anafanya kazi ya kutosha. Ulisikia juzi Mudasiri na yeye alikuwa anataka maslahi mazuri, wa mwisho wa siku Yanga wamempa, amesaini mkataba. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wafanye wafanyavyo, ila pia wamheshimu sana Feisal. Ni mtu ambaye amechangia na kusababisha sana sasa hivi wao kupata maslahi mazuri sana ya kifedha ambao wanahitaji, iwe either signing fee au either mshahara. Kwa hiyo nafikiri alichokifanya Fei kwenye kulilia uhuru wake, kulilia maslahi yake mpaka sasa hivi ndio hiki ambacho tunazidi kukiona. Kijana kila siku anazidi unajua hapa tunapozungumza sasa hivi Feisal ni bosi bwana, ni bilionea. Unajua Feisal Salum sasa hivi ni miaka yake miwili ikiisha hiyo, ukiacha umesikia tena ubalozi tu kila mwaka anakula milioni 200, umeelewa vizuri. Ukiacha mbali na mshahara, mbali na hiyo signing fee ambayo amechukua, bado kuna hizo tunasema bonus ndogo ndogo. Kwa hiyo tunazungumza kwenye ligi yetu tuna mchezaji bilionea mzawa Mtanzania Feisal Salum Feitoto ambaye bila kupambania mwenyewe maslahi yake tusingefikia huku tunakozungumza sasa hivi.
Tumalizie kwa maswali mawili ya mwisho. Ukiambiwa sasa uishauri klabu ya Azam FC walau kwa sentensi moja tu, wewe utashauri nini?
Mimi nitachowashauri Azam, waache siasa kwenye timu yao. Usimba na Uyanga ndo unawaumiza Azam. Yaani Azam wakiacha tu Simba na Uyanga, yani wawe wamekunywa maji ya bendera ya Azam, yani nembo waipambanie, Azam wana uwezo wa kuwa mabingwa kabisa kwenye ligi yetu tunazungumza Tanzania. Lakini wakiendelea na siasa za mpira wetu wa Tanzania huu, hawataweza kuwa mabingwa. Kwa mimi nawashauri tu wafanye kazi kwa moyo, waitumikie Azam FC. Ile ndo timu yao, ndo timu ambayo inawafanya wanalipwa mishahara, wanaishi kwa sababu ya Azam. Na hizi siasa hazisaidii chochote. Wanayo nafasi ya kufanya Azam kuwa moja ya timu kubwa kabisa kwenye nchi yetu.
Mimi nikushukuru sana Bwana Salum Nolela kwa kuja hapa Mpenja TV, na naamini pia mtazamaji wa Mpenja TV hivi sasa amestafidi vya kutosha kweli kweli kutokana na madini ya.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Tulikuwa na Mnolela leo, mchambuzi wa soka huyu akitupitisha baadhi ya maeneo hasa kwenye klabu ya Azam. Mambo mengi sana ametupitisha, ametupa hapa kuhusu Florent Ibenge, lakini pia wachezaji, msaada wa Kanute, Himid Mao, wataongeza nini kwenye klabu ya Azam, lakini pia amemzungumzia mkombozi huyu wa wachezaji wazawa Feisal Salum Abdallah, mwenyewe akimuita bilionea, mchezaji bilionea huyu anayepokea kitita cha milioni 50 pale kwa mwezi katika klabu ya Azam, lakini pia na mabonus ya kutosha kwelikweli yamemfanya asalie kwa matajiri hawa wa Chamazi. Mimi naitwa Seleshuda na hii ni Mpenja TV. Endelea basi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram Mpenja TV, lakini pia YouTube pale subscribe, alafu bonyeza alama ya kikengele kile ili uwe wa kwanza kupata kila kazi ambayo tutakuwa tunaishusha pale. Usahau kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na Leon Bet. Hilo ndo chimbo ambalo linatema washindi. Jisajili sasa kupitia www.leonbet.co.tz, lakini pia unaweza kutumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444. Leonbet ndio simba la mikeka. Lakini pia tuna GSM Water na GSM Lemon Pop. Hawa ndo wanatupa nguvu kubwa kabisa. Mimi naitwa Seleshuda, behind the camera ni Mariam Mshana, yeye ndo anahakikisha sisi tunaendelea kung'aa. Until the next time, thank you.